Ambalo limetukutanisha wanafamilia, marafiki wa marehemu, viongozi aliofanya nao kazi na wananchi mbalimbali, linaonyesha upendo tuliokuwa nao sote kwa baba wa taifa pamoja na familia yake. Tunaungana nanyi wanafamilia kwa mapenzi makubwa kutafakari mambo mbalimbali aliyoyafanya marehemu katika uhai wake pamoja na urithi aliyotuachia baada ya kifo chake. Kwa hakika, njia bora zaidi ya kumkumbuka marehemu hivi sasa ni kutekeleza kwa vitendo urithi aliyotuachia pamoja na kumwombea dua. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema. Kuna mambo mengi ya kujifunza katika kipindi hiki cha miaka 100 ambacho kinajumuisha wakati wa uhai wake na urithi aliotuachia baada ya kufariki kwake. Marehemu alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa chama cha TANU na Chama cha Mapinduzi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daima tutamkumbuka kuwa ni baba wa taifa letu. Tutamkumbuka marehemu kwa juhudi zake za kuongoza mapambano ya kupigania uhuru barani Afrika na kuimarisha umoja wa Waafrika wote. Atakumbukwa barani Afrika na duniani kote kwa michango aliyoitoa katika kuanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika ambao ulianzishwa rasmi tarehe 25 Mei mwaka 1963 jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Juhudi hizo ndizo zilizopelekea kuundwa kwa Umoja wa Afrika ambao sasa sote tunajivunia. Marehemu atakumbukwa kwa uzalendo wake, mwenye maamuzi na msimamo imara kwa yale mambo aliyoyaamini na akayasimamia. Zangu za dhati kwako Mama Maria Nyerere na wanafamilia kwa kuandaa shughuli hii ya kuadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwake hapa nyumbani Msasani, ambapo wewe na marehemu pamoja na familia mmetumia muda mwingi wa uhai wake. Naomba mpokee salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hakuweza kujumuika nasi leo hapa kutokana na majukumu aliyokuwa nayo nje ya nchi. Aidha, naomba mpokee salamu za upendo kutoka kwa wananchi wa Zanzibar. Marehemu Mwalimu tutamkumbuka kwa tabia njema, upole na ucheshi aliokuwa nao, kama ambavyo waliozungumza kabla yangu wameelezea kwa ufasaha zaidi. Alikuwa ni mwalimu na mlezi mzuri. Hekima na busara zake katika uongozi ndizo zilizoleta amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Marehemu baba wa taifa alikuwa ni mwanafalsafa wa masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Alitumia uhai wake kusisitiza umuhimu wa kuwa na siasa na mipango ya kujenga uchumi unaojitegemea pamoja na matumizi bora ya rasilimali zetu. Aliamini umuhimu wa kuimarisha misingi ya utawala bora kwa kupiga vita vitendo vya rushwa, uzembe, ufisadi, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma.
Endelea kuwashukuru sana wazee wetu ambao kwa kushirikiana na wanazuoni wetu wameendelea kuyaeleza maisha ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yaliyojaa utumishi wa kutukuka kwa taifa hili kuu. Wengine walifikia hatua ya kuandika vitabu na hivyo kutuachia urithi usio na kifani kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.